La mwisho, jambo la mwisho, sisi tunataka siasa ambazo watu wanapata fursa ya kueleza sera zao bila kuumizwa. Hakuna siku utaniona kwa mkutano ya Kenya Kwanza ati naharibu mkutano. Wafanye mikutano yao, sisi tufanye mikutano yetu. Mheshimiwa Kibagendi na timu yetu ya Kisii wakiwemo Seneta Onyonka, kina Obadia Barongo, kina Clive Gisairo wametuandalia mkutano mzuri pale Kisii jana. Wakati ambapo tunatoka tukienda Keroka, wahuni wametungoja pale mahali inaitwa Keumbu, wametupiga mawe sawa sawa. Na kitu ambacho kinanivunja moyo, nimeona kulikuwa na maafisa wa polisi kwa hiyo group ambao walikuwa wanatutupia mawe. Nimemtumia rafiki yangu IG Kanja hiyo kanda, anajifanya hajasoma message yangu, nimemtumia mpaka kwa namba yake ya M-Pesa. Nataka ajue kwamba sisi kama upinzani hatutakubali mandhari ambayo ati kukikuwa na mkutano wa kisiasa mnapiga watu wengine. Mnatupiga kwa nini? Sisi tunataka tukuje tuseme mambo yetu, nyinyi mseme mambo yenu. Hawa wananchi ndio wenye kuamua, si ndio? So tunataka wale ambao walihusika na hiyo kitendo pale Keumbu, tunaambiwa ni Mheshimiwa Zaheer Jhanda na ni kijana mdogo. Tunataka tuache hizi siasa za fujo nyuma, ili tuweze kufanya siasa za sera, ili tuweze kuongea na wananchi wetu kwa amani. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, nyinyi Waluhya, hakuna kitu na wadai, hakuna kitu na wadai, kwa sababu haswa nyinyi wa Bumula, tumefika mahali, tumefika Kenya hii, watu wanasema tunaweza kugombea urais kwa sababu ya msimamo wenu, kwa sababu ya kuniunga mimi mkono, kwa sababu kila mahali mnaenda mnaimba nyinyi ndio Sifuna. Nataka niseme asante sana. Wengine walifikiria ati mimi na Natembeya huyu ati tutagombana. Tunagombania nini? Tunagombania nini? Sasa ukiniona hapa na Natembeya, tumemaliza hii mambo ya Western. Vile wamesema Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuamini kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya hapa Western. Hata ukiniacha mimi niende Samburu, niende Turkana, niende mahali ingine, najua nyumbani iko sawa. Na nataka niwaibie siri. Mnataka hiyo siri? Nimetembea hii Kenya na hii kikosi yote. Tumekuwa Pwani, umesikia Mheshimiwa Mwashako. Tumekuwa kule Umasaini, tumeenda Narok, tumeenda Kajiado, tumeenda Nakuru, tumeenda kila mahali. Mumanyile nibyo nisio bandu bano balalindanga kweli. Balamulindanga enywe enywe, balalomanga bali bene mwana. Mulambulilanga bulayi. Bamulindile enywe enywe. Sikile nekhukenda mwakhabona omukhana Pauline yuno namubolela ali hata mulima huko balalomanga bali wao ni nani? Nono bandu nibo balindile busa. Babukusu befwe bano khane bebechanga murie. Eh? Na nataka niseme kwa Kiswahili ndio hao wasikie. Hii siasa, baba mimi alinifunza siasa ni ushawishi. Nataka niombe viongozi wa hapa Western, Mheshimiwa Natembeya, tusilazimishe mtu yoyote kusema yeye ni Sifuna. Tukae na yeye tumbembeleze, tumuingize box pole pole. Aliyo mwami bali Lusaka. Lusaka oyoyo amanye sali khachesa Mungu mwewe Samuel. Mala musabe sekura nandi Lusaka ewewe. Ata akhaba bali ngwangwa nende yo. Mala khubonele kanye. Hatutawalazimisha. Mheshimiwa Didmus, khecheseo. Khecheseo omwami. Nenya unyime sekura yone ndi mumuo. Mala khumanya. Sikila hii siasa huwezi kulazimisha watu, lazima waonyeshe njia mbadala. Na wengi wao wananitumia ma message usiku, bali mwami, okhacha wandoma mubandu ta, umanye enyala nachukha bufu. Khane kimila kilio, bali be president kaelesia bandu base kimila, khali nendoma balarusiakho contractor. Nabalindile tu, sikila esafari ino mala senja nekhali nende Didmus yuno ta. Khucha nenawe nyomwa. Wangapi wanasema tutembee pamoja? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jambo la mwisho, kuna mtu ameniuliza hapa, Mheshimiwa PK Salasya. Salasya, kuna mila na desturi za Waluhya. Kuna vitu ambaye hausemei kwa matanga, ama nimekosea?
Musakhulu wabele anano anyala kakhukambila bindu bilala solomele masika ta. The declaration on how we are going to go into 2027 is not going to happen here. I am going to organize a major meeting, we as Linda Mwananchi, this month here in Bungoma. Mheshimiwa Natembeya has told us we start in Trans Nzoia. Sikila bandu befu bali ibwene hiyo, si ndio? Tutakuja Trans Nzoia Jumamosi, Jumapili tuingie Posta Grounds. Nilete viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa walimu wako hapa, tulete kila mtu, hata viongozi wa kanisa. Ile kitu mtaniambia niseme, nitaenda kusemea Nairobi. Munanielewa? Munanielewa? So I just want you to be patient. This month we are here in this region and we will give you what you want, because vile mtu amesema hapa, this is a chance of a lifetime and we have a responsibility to answer to the calling of our generation. Kuna wazee aina mbili hapa Bungoma. Mwisho kabisa, kuna wazee aina mbili hapa Bungoma. Kuna wazee ambao wakiona vijana wanachipuka wanawainua. Halafu kuna wale wengine wakiona vijana wanajaribu kuamka wanataka kutumaliza. Nataka nichukue fursa hii kwa njia ya kispesheli niseme asante kwa mzee Lifuolia Wakoli. Kuka, ese ndoma nandi asante. Nakhubona noloma oli mwana omwichukhulu wowo nekemile ekura yakhaba khukusya chingokho namwe sinanu, sikila mumanyile muli sendi ne chisendi ta, lakini ndi ne basale. So okusyakho sa engokho wambelesya mala nakhurerera maendeleo mu Kenya. So wanauliza paybill Njoroge, wanaitia. Siku moja mtoto wa maskini atatawala hii nchi. Msiwe na wasiwasi. So wale wanatuambia hiyo maneno, nyinyi muwaambie sisi tutaendelea tu, si ndio? Kwa sababu hii movement ni movement ya wananchi. Na Mheshimiwa Wakoli, asante sana from the bottom of my heart kwa ile kitu ambayo unasema kama ni wetu, sisi wenyewe tutatembea na yeye mpaka tufike safari. Wale wengine nimewaambia tutaenda mpaka kwao tuwaitishe kura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, nimeambiwa niite